Twende hii pande. Wazazi wote twende hii pande. Wazazi tunapitia hii pande. Haya, hiyo pande.
Guys, and welcome back to my YouTube channel. This is King Gathimiti YouTube channel, guys. And you know what? The breaking news yenye inatufikia kwa sasa ni ati tunaona wanafunzi wa Naivasha wamepata bad accident manze. You can't imagine manze. Leo hao wanafunzi inasemekana walikuwa wameenda kwa, unaona kwenye kulikuwa na mambo ya mazishi ya ile shule yenye ilikuwa ya Utumishi Girls, walikuwa wanatoka huko, wakitoka huko wameinvolve in a bad accident hapo Naivasha mahali panaitwa Gondi. So guys, nakwambia ni kubaya manzi. Let's pray for kwanza wanafunzi wa Gilgil, wanafunzi wa Naivasha manzi. It's not good at all. You can imagine leo ndio tulikuwa tuna mourn watu wanafunzi wa 16 wa Utumishi Girls, and you can imagine kwa hiyo mochari yenye Utumishi Girls walitolewa leo, hiyo hospitali yenye inakuwa na hiyo mochari ndio au wanafunzi saizi wamepelekwa. Wanafunzi basi mzima wameinvolve in a bad accident guys. Let me tell you one thing. We need to pray for our country, we need to pray for our student. Manze, kwanza kama kuna kitu inahitajika, inafaa sasa government itengeneze kitu inaitwa public holiday ya all student waombe Kenya mzima, kwa sababu sio rahisi guys, it's not easy. Nakwambia hiyo accident kama umeiona ni accident very terrible, very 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 terrible. Na umeona kwa hiyo video yenye nimekuwekea hapo, hiyo accident ni very terrible. What I can urge you ni tuombee wanafunzi wetu manze, tuombee watoto wetu, kwa sababu kuna shetani yenye imeamkia Kenya, watoto sana sana especially. Kama saizi ukiangalia the most news ni zile news zenye zina trend sana ni za wanafunzi. Wanafunzi hizo wameuliwa, wanafunzi wamekidnapiwa, wanafunzi wamechomewa kwa shule wamekufa, wanafunzi ni kama kwa mashule saa hizi right now we are talking, kuna watu wana sacrifice wanafunzi. Let me tell you one thing, hiyo accident ni accident mbaya sana manzi. Mi kitu yenye nitakuambia guys, aki usipite hii video kama hujasema sorry to the family, kwa sababu saizi mama ako nyumbani, wazazi wako nyumbani, hawajui watoto wao walikuwa wameenda wapi, alafu napigiwa simu usiku, watoto wako wameinvolviwa in bad accident. So guys manzi, tunafaa tuombee sana hizi hawa wanafunzi, tunafaa tuwaombee sana. Hiyo accident saa hizi nakwambia pale Naivasha District Hospital mambo ni mbaya. Wanafunzi wameadmitiwa the whole bus wa shule moja mazee. Na unajua tu leo ndo tulikuwa tuna mourn watu wa Utumishi Girls, then hiyo ni accident ingine ime happen guys. Mi kitu yenye tu nitawaambia mazee, tuombee wanafunzi kwa sababu it's not easy. It's not easy mazee. Ni kama kuna watu wana sacrifice watoto wetu kwa mashule bana, si kitu rahisi. Wa manzee, wacheni tuombea watoto quick recovery. Usipite kwa hii video.